Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Leo hii kuna jambo ambalo limetokea Instagram na linamhusu Paula pamoja na Kajala. Unajua Kajala na Paula si kama mama na mtoto tena, ni kama mtu na shosti yake, ni kama mtu na rafiki yake. Ni watu wa karibu sana ambao huenda kuna siri mbalimbali za Paula anazijua Kajala, lakini pia kuna siri mbalimbali za Kajala anazijua Paula. Hivyo ndivyo ambavyo wanaishi na watu wengi sana wanawapongeza kwa hilo. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Kajala sometimes itabidi awe ana act kama mama, kwa sababu kwa mfano leo hii ukiingia Instagram ya Paula, kuna post ambazo huenda zisingeruhusiwa kuwa pale kwa sababu mama angekuwa na msimamo, lakini kwa sababu Kajala kila kitu anaona kipo sawa, anaona ni vema tu aweze kumruhusu mtoto wake afanye kile kitu ambacho anataka kukifanya. Sasa ukiangalia akaunti ya Instagram ya Kajala, ukija kuangalia akaunti ya Paula, ukija Snapchat ya Kajala, ukija Snapchat ya Paula, sometimes unaweza kusema hafadhali hata Paula kidogo anajiheshimu. Of course kuna video mbalimbali ambazo niliziona kupitia Snapchat ya Kajala, amevaa nguo fupi, namna ambavyo anacheza na nini. Kiukweli mtoto akiona vile vitu anakuwa na ule uoga tena wa kufanya kile kitu ambacho anakifanya. Sasa leo hii kuna picha ambayo imesambaa sana Instagram, inamuonesha Paula akiwa amevalia shati kubwa tu, ni t-shirt kubwa sana ambalo linaishia mapajani hapo juu kabisa hapo, lakini kwa chini hapo hajavaa chochote. Watu wengi wanasema mavazi haya kweli mtu anayaposti Instagram, mavazi kama haya ni jambo ambalo si zuri, kwa sababu Instagram kuna vitu vingi, kuna watu wengi wanaangalia. Lakini sasa leo hii mtu mzima akutane na posti kama hii ya Paula Instagram, inakuwa ni jambo ambalo kiukweli watu wamemshushia heshima Kajala na kusema kwamba Kajala hajafanya vizuri katika malezi ya mtoto wake, na watu wengi wanasema kwamba hivyo yupo kwenye nyumba ya mwanaume. Yaani vile ambavyo Paula amevaa, inasemekana kwamba amepiga hii picha nyumbani kwa mwanaume, hajavaa kitu, yuko kwenye nyumba ya mwanaume ambaye kwa sasa hivi Paula inasemekana kwamba yupo katika mahusiano na Marioo, msanii wa Tanzania wa Bongo Flava. Hivyo Marioo na Paula sasa hivi ni mtu na mpenzi wake, na hilo ni jambo lipo wazi kabisa. Jana kuna post aliposti Marioo akithibitisha kwamba anapendwa na Paula, na pale chini Paula akamwambia najuta kwa nini sikukutana na wewe mapema. Sasa ndo hivyo, huenda sasa hivi Paula tunavyoongea anaandaa chakula pale nyumbani kwa Marioo na vitu kama hivyo, yani sasa hivi wanaishi mke na mume. Sasa of course kuna baadhi ya vitu ambavyo Paula kwa sasa hivi itabidi ajifunze aweze kuvifanya ili kulinda brand yake, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafa ndani ya siku moja kama brand. Ukiharibu brand yako inaweza ikafa ndani ya muda mfupi tu, lakini ukitengeneza vizuri brand yako inaweza ikakusogezea matunda mengi sana. Sasa Paula ni kama anajaribia brand yake, kwa sababu sasa hivi ni mdogo na ndio hivyo ameanza kupiga picha za ajabu, yuko kwenye nyumba ya mwanaume na umri wake ndio hivyo mdogo bado. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema Paula angetulia, angefocus kurekebisha na kutengeneza maisha yake. Kuna maisha mengi sana baada ya umaarufu, kuna maisha mengi sana baada ya ustaa na vitu kama hivyo. Hivyo watu wanamshauri Paula na kumwambia kwamba safari bado ni ndefu. Imagine jina ambalo alilokuwa nalo Wema Sepetu kipindi cha nyuma, na sasa hivi watu wengi wanamchukulia Wema Sepetu kama ni mtu wa kawaida tu. Ukimleta pale Hamisa, ukimleta hapa Wema Sepetu, kuna mtu atamwona kwamba Hamisa ndo ana brandi kubwa zaidi, kwamba ameprotect vizuri brand yake na image ile ambayo anayo ni kubwa zaidi ya Wema Sepetu, kwa sababu Hamisa ni ngumu sana kukuta anafanya vitu vya ajabu, lakini kwa Wema kipindi kile cha Future Husband yuko chumbani, yupo kitandani, anaposti video kama zile, hiyo pia ilimkata sana Wema Sepetu katika kuharibu brand yake. Hivyo watu wanamshauri Paula na kusema kwamba afanye juu chini na kutafuta role model ambaye atamuinspire na kufanya mambo mema, na sio kufanya vitu kama hivi vya ajabu vya kupiga picha za nusu utupu akiwa amevaa nguo fupi kabisa ndani ya nyumba ya mwanaume. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.